Baada ya kumswalia Mtume Muhammad na kusikiliza Qur'ani, nafsi nazo hutakiwa zipate kutu, zitolewe ile kutu ya nafsi. Tuna mgeni wetu kutoka Zanzibar na katika baraza la ulama Zanzibar, Sheikh Abdul Hamid Ibn Khamis. Baadhi yetu tunamuona katika Azam 2 kama sikosei, katika ZB2 anatoa sana vipindi vya tafsiri ya Qur'ani na visa mbalimbali za mitume. Leo hapa tunaye live au mubasharatan Sheikh Abdul Hamid, falyatafaddal mashkura.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah sallallahu alayhi wa ala alihi wa ashabihi wa man walahu, amma ba'd. Yaqulu subhanahu wa ta'ala: fabada'a biaw'iyatihim qabla wi'a'i akhihi thumma istakhrajahu min wi'a'i akhihi kadhalika kidna liyusuf ma kana liyakhudha akhahu fi dini almalik illa an yasha Allah wa fawqa kulli dhi ilmin alim. Hatujawa wenye ilmu kubwa, lakini tazungumzia kuhusu ilmu kidogo. Tuwe na adabu nayo. Tukitafuta ilmu tuwe na adabu nayo kidogo. Ilmu ina taratibu zake. Nabii Musa alayhi salatu wassalam aliulizwa na Bani Israili, man a'lamu nnas min Bani Israil, nani anajua vizuri katika wana wa Israili? Akasema ana, mimi nafahamu, najua. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akamgomba Nabii Musa kusema yeye anajua, hakuna anayejua kuliko yeye. Akamwambia Musa, umekosea, hebu nenda mahala kadha, Majma al-Bahrain, utamkuta mwenye kuelewa atakufahamisha. Ni kisa kikubwa cha kutafuta ilmu na adabu zake za kutafuta ilmu. Basi tukitafuta ilmu, basi tuchunge zile adabu za ilmu. Anatuambia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, wa idh qala Musa lifatahu la abrahu hatta ablugha majma' al-bahrain am amdhiya hukuba falamma balagha majma'a bainihima nasiya hutahuma fattakhadha sabilahu fil bahri saraba falamma jawaza qala lifatahu atina ghada'ana laqad laqina min safarina hadha nasaba qala ara'aita idh awayna ila as-sakhrati fa inni nasitu al-huta wama ansanihu illa ash-shaytanu an adhkurahu wattakhadha sabilahu fil bahri ajaba qala dhalika ma kunna nabghi. Kisa kirefu na tafsiri refu hapa, lakini Nabii Musa aliambiwa nenda mpaka Majma al-Bahrain, utamkuta kijana atakuelimisha. Akamwambia mwanawe, sitoacha kwenda kwa muda wowote mpaka nimkute mwalimu. Kwa hivyo ilmu inataka kwanza upate mwalimu, uchague mwalimu. Ukishampata mwalimu, ufate taratibu za mwalimu, uwe na subra katika mwalimu. Nabii Musa akaambia nitakufata sasa hivi. Akaambia fa in ittaba'tani fala tasalni an shay'in Hatta uhditha laka minhu dhikra. Ukinifata basi usiniulize kati ya darsa mpaka mimi mwenyewe nitakwambia. Qal satajiduni insha Allah sabiran wala asi laka amra, sitokuasi, twenzetu. Hapa ndo panapo miujiza ya Allah subhanahu wa ta'ala, ni katika Suratul Kahfi hii. Fantalaqa hatta idha rakiba fi safinati kharaqaha, la kwanza hilo. Hizi ni aya ngumu. Wakapanda jahazi, walikuwa wanataka kuvuka, mpaka alipofika sehemu karibu atavuka, akalivunja lile jahazi. Qala akharaqtaha litughriqa ahlaha laqad jita shay'an imra, vipi unawavunjia jahazi lao, wametuchukua bure. Ama hapo umetufanya jambo lilokuwa sio zuri. Lakini nyuma akashamwambia usiniulize kitu. Fantalaqa qala la tuakhidhni bima nasit wala turhiqni min amri usra, usinichukulie kwa nilisahau. Kama pana mkataba tusiulizane mimi na wewe, wala usinichukulie uzito. Fantalaqa hatta idha laqiya ghulaman faqatalahu, ila pili zito zaidi, ni miujiza ya Allah, hatuwezi tukafikia upande huo huko. Hatta idha laqiya ghulaman faqatalahu, kamkuta kijana, watoto wanacheza, kamua. Hapa nitakuuliza, sijasahau. Qala aqatalta nafsan zakiyatan bighairi nafsin laqad jita shay'an nukra, unaua nafsi haina sababu yoyote, hali ya kuwa hapa umeleta jambo gumu. Qala alam aqul laka innaka lan tastati'a ma'iya sabra, sikukwambia kwamba huwezi kusubiri na mimi. Qala in sa'altuka an shay'in ba'daha fala tusahibni qad balaghta min ladunni udhra, kama nitakuuliza tena usinifanye tena rafiki, hapo itakuwa udhuru wangu umeshafika mwisho. Twenzetu. Fantalaqa hatta idha ataya ahla qaryatin istatama ahlaha faabau an yudhayifuhuma fawajada fiha jidaran yuridu an yanqadha faqamahu qala law shi'ta latakhadhta alayhi ajra. Walipofika kwenye kitongoji, ukuta unataka kuanguka, akaujenga upya au akauinua Khidri. Hapo ungetaka, tumeomba hata maji ya kunywa hakutupa hawa, hapo ungetaka malipo. Qala hadha firaqu baini wa bainik, hapa ndio mwisho baina yangu mimi na wewe. Saunabbiuka bitawili ma lam tastati alayhi sabra, nitakwambia tafsiri yake kwa nini hukusubiri. Akamwambia amma safinatu fakanat limasakina yamaluna fi bahr faratu an aibaha wa kana waraahum malikun yakhudhu kulla safinatin ghasba wa amma alghulamu fakana abawahu mu'minaini fakhashina yuriqahuma tughyanan wa kufra faaradna an yubdilahuma rabbuhuma khayran minhu zakatan wa aqraba ruhma wa amma aljidaru fakana lighulamaini yatimaini fil madina wa kana tahtahu kanzun lahuma wa kana abuhuma salihan faarada rabbuka an yablugha ashuddahuma wa yastakhrija kanzahuma rahmatan min rabbika wama fa'altu an amri dhalika ta'wilu ma lam tastati alayhi sabra. Kwa hivyo ilmu ina taratibu zake na ustahimilivu na kujitayarisha. Kwa ufupi, Mtume sallallahu alayhi wasallam anatuambia lau sabara akhi Musa lawajada akthar min thalatha, au kama qala alayhi salatu wasallam, kapata matatu tu kwa kutokusubiri. Lau angesubiri ndugu yangu Musa, kaka yangu Musa, basi angepata matatu. Kapata lile la mwanzo, kwa nini jahazi kaitoboa? Akapata kwa nini ukuta akaujenga? Akapata kwa nini mtoto yule akam. Lakini hizi ni aya ambazo ni nzito, huwezi kuzipata tafsiri yake kwa uhakika, kwa sababu Surat Al Imran anatuambia Allah, Huwa alladhi anzala alayka alkitab minhu ayatun muhkamatun hunna ummul kitab wa ukhra mutashabihat fama alladhina fi qulubihim zayghun fayattabi'una ma tashabaha minhu ibtigha'a alfitna wa ibtigha'a ta'wilihi wama ya'lam ta'wilahu illa Allah. Aya nyingine ndani ya Qur'ani mutashabihat, hazina tafsiri ufupi ufupi, nyingine muhkamat. Hizi muhkamatu hunna ummul kitab, zimo nyingi, lakini wa ukharu mutashabihat, nyingine hazina tafsiri, mimi na wewe hatuzielewi. Faman ladhina fi qulubihim zayghun fayattabi'una ma tashabaha minhu ibtigha'a alfitna, ama wale wenye upotofu katika nyoyo zao hutafuta hizi aya zilizokuwa mutashabiha wakaukwamisha nazo. Wewe unaamini hii, wewe unaamini hii, hizo ni aya mutashabiha. Mwisho wake kwa nini? Fama alladhina fi qulubihim zayghun fayattabi'una ma tashabaha ibtigha'a alfitna wama ya'lam ta'wilahu illa Allah. Aya nyingine hakuna anozijua tafsiri yake ila mwenyewe. Warasikhuna fil ilm, na wale wanazuoni waliobobea, yaquluna amanna bihi, sisi tumeamini, tumeziamini mutashabiha na tumeziamini muhkama. Waman alladhina fi qulubihim zayghun fayattabi'una ma tashabaha minhu ibtigha'a alfitna ibtigha'a ta'wilihi wama ya'lamu ta'wilahu illa Allah warasikhuna fil ilmi yaquluna amanna bihi kullun min 'indi rabbina, zote zinatoka na Allah. Lakini wama yadhakkaru illa ulul albab, hawayakumbuki haya ila wenye akili. Nimekusudia nini? Wakati huu ni mzito, kwa hivyo tusome na tutafute ilmu na tusubiri, tutafute mashekhe waliokuwa wanaweza kutuongoza dini hii ipate kwenda mbele. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikumus salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Nadhani matwalibul ilmu kama tulikuwa tuko sawa sawa, tumemwelewa shekhe nini ambacho yeye alikuwa atuambia. Tubal man salla ala alhabibi sayyidina Muhammad. Darweshi dume amsha watu kidogo, naingia sasa hivi. Naam, tuna hazina ya madarweshi wengi kama hawa. Baada ya kusikiliza maneno mazuri, Qur'ani tumesomewa, tumemsomea Mtume, masikio na
Maalim Kais TV ni channel inayokuletea mafunzo na mambo mbalimbali yanayohusu Uislamu. Itakufunza mahali mema katika jamii, kinachotakiwa kufanya. Usisahau kusubscribe, kushare pamoja na kucomment ili uweze kunufaika na kila kitu.